Na mengine mengi. Unapenda kuitwa jina gani katika muziki ambalo ukiitwa unasema okay, wameniheshimu wanamuziki wenzio au washabiki wako?
Nafikiri lolote ambalo wao wanaridhika kuniita, wawe huru tu.
Na haya majina nani anakupa?
Yanatokea kutokana na nyakati.
Ndio.
Mengine napewa na watu, mengine mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Una enjoy kuitwa haya majina ama kujiita hivyo?
Yanaongeza chachandu.
Kwa mashabiki wako na upokeo wao?
Ndio. Na wenyewe wanayapenda na ndio maana wanayatumia.
Okay. Kwamba unawavutia sana hadi unaamua kukubatiza majina mapya.
Sijui hata nisemeje, lakini nafikiri inatokea ni kama tu ladha fulani kwenye sanaa.
Ndio. Ndio. Okay. Komando yule yule nayemjua mimi kuanzia mwanzoni mwa miaka 2000 hadi 2017 ni yule yule, yani kila siku unasema labda Jaydee atapotea, lakini hapotei, anarudi vingine, anatikisa. Kuna nini?
Naipenda sana hii kazi na naifanya kwa moyo wote.
Ndio.
Na naiheshimu sana. Na naamini kabisa hayo ndo mambo au msingi mkubwa wa kufanya mimi niendelee kuwa hapa.
Nani anaandika hizi nyimbo?
Nyimbo naandika mwenyewe na nasaidiana na watu wengine pia. Kwa hiyo sio nyimbo zote ambazo naandika mimi. Kuna kipindi nakuwa sina hisia za kuweza kuandika. Kwa hiyo nashirikiana na watu wengine ambao tunasaidiana kukamilisha kazi.
Kwa nini mapenzi sana?
Alafu hata hivi naimba mapenzi sana?
Mimi nadhani hivyo, hivyo kweli.
Hamna, naimba na vitu vingine pia. Sema unajua nini? Watu wanachopenda ndicho ambacho huwa kinasikika zaidi.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri ni watu ndo wanaopenda mapenzi, sio kwamba sisi tunaimba, sio kwamba mimi naimba mapenzi sana.
Kuna mabinti wengi sasa hizi wanaimba. Unafurahia unavyoona?
Nafurahi sana kwa sababu kwa kipindi kirefu kumekuwa na uhaba wa wanamuziki wa kike. Na kila sehemu tunapoenda tunaulizwa kwa nini wanamuziki wa kike sio wengi? Kwa nini wanamuziki wa kike sio wengi? Lakini kwa kipindi hiki naona kuna unafuu kidogo kwa sababu mabinti wamejitokeza na wameongezeka tofauti na miaka ile ya nyuma ambapo sisi tulianza.
Wanaimba kwa staili kama yako. Unaweza kusema kuna mchango wako?
Siwezi kusema wanaimba kwa staili yangu. Naona kila mmoja ana staili yake ambayo anaitumia ili kufikisha ujumbe na sanaa yake kwa jamii. Kwa hiyo kama wapo ambao nimewa inspire mpaka kufanya hiyo kazi, nashukuru pia.
Ukikutana nao wanasemaje?
Wengi huwa wanaongea vizuri, wananiheshimu na wanasifia kazi ninazozifanya. Na baadhi ya wengine nimewahi kusikia wanaongea kwenye vyombo vya habari kuwa wamekuwa wakiniangalia na kufuata nyayo zangu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia pia.
Wamejifunza kutoka kwako. Yupi ambayo anakuvutia zaidi ukitazama unasema wow, huyu?
Ukiwa na wadogo zako wengi alafu ukaamua kubagua na kuanza kusema yupi ananivutia zaidi, inakuwa sio jambo la busara. Lakini naweza kusema tu kati ya wote, wote wanajitahidi sana.
Wote wanajitahidi sana. Nini ambacho unaona kwamba warekebishe ama waongeze?
Tunatofautiana kwa namna ya kuiwasilisha sanaa kwenye jamii. Kwa hivyo nafikiri watakuwa wamejipanga vya kutosha na wana namna ambayo wao wanaona itaweza kuridhia macho ya watu, macho na masikio ya washabiki.
Okay. Tuangalie nyinyi wakongwe ambao mlipambana kuiweka Bongo Flava hapa ilipo hivi sasa. Mlipata kile ambacho mlistahili kukipata kwenye kutokana na huu muziki?
Unaongelea mapato sasa?
Yes, na maisha binafsi kuishi kutokana na muziki huu.
Okay. Kusema ukweli naweza kusema kizazi chetu tulipoanza ndio tulileta mapinduzi hasa ya huu muziki, kwa sababu ndio ulionekana kuwa ni kazi. Na mafanikio tulioanza kuyapata ni tofauti na ya wazee wetu wa nyuma ambapo pesa ilikuwa si nyingi sana. Tukawa tuna uwezo wa kununua magari, tukawa tuna uwezo wa kujenga nyumba zetu wenyewe. Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, muziki unazidi kukua na unazidi kuwa na faida kubwa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hata kwa sasa wanamuziki wanapata faida kubwa zaidi kuliko hata tuliokuwa tukiipata kipindi tunaanza sisi.
Lakini wanafuata nyayo zenu.
Watasema wenyewe sasa kama wanafuata nyayo au kama wataamua kusema kuwa labda ni wao wenyewe wameamua kufuata nyayo zao. Lakini naamini hakuna kitu ambacho mtu unaweza kukifanya kabla hakijafanywa na mtu mwingine, kwa sababu hata sisi ni lazima tuliona watu, hatukuzaliwa tunajua hivi vitu, lazima tuliona watu wengine na lazima tukubali kwamba ni kweli tunafuata nyayo za watu. Tulifuata nyayo za watu mpaka kufika hapa.
Mnaweza kushindana na kizazi cha sasa?
Sisi au unaniuliza mimi sasa?
Wewe na wenzio.
Okay, mimi binafsi sifanyi kazi kwa ajili ya kushindana na mtu. Na ukifanya kazi kwa ajili ya kushindana unaweza ukaishia njiani, kwa sababu uta lose focus, utashindwa kufanya kile kinachokuhusu wewe na utaanza kukimbizana na kile wanachofanya watu wengine. Na naamini kabisa usiposhindana unafanikiwa tu kwa njia zako, kwa sababu huu mkate ni mkubwa sana, kila mmoja anaweza akamega na akapata nafasi yake.
Okay. Tuzungumzie Together ambayo wakati tunaingia hapa studio ilikuwa ikipigwa, saizi karibu kila sehemu inasikika sana. Uliandika mwenyewe?
Huu wimbo sio wangu, nimeshirikishwa.
Umeshirikishwa? Ndio.
Kwa hivyo Spicy ambaye ndo mwenye wimbo ndo aliandika.
Na alikuandikia wewe mashairi pia?
Mimi nilibadilisha tu kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili ili niweze audience yangu iweze kuelewa, kunielewa.
Udambu udambu ule utamu. Wengine unajua wanasema unajua maneno fulani ya Kiingereza kuja Kiswahili na kuwasoma tamu sana kwa itamka nini. Kwa mfano kama nichukulie mfano kama kwenye mpira, sio? Ukisema umegonga mwamba wa juu, wale watu wenyewe wa mpira wanakuwa ni offline, wanataka waambie umegonga mtambaa panya au umegonga besela, unasema okay hapo umeingia. Ilikuwa kwaje kutafuta maneno matamu matamu ya ulikuwa kwenye Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili ili uingize neno tamu la msanii mpenzi wa muziki wa Kitanzania hawezi kulielewa na kulifurahia?
Okay, inaweza ikawa ngumu kwa mtu mwingine, lakini hii ni kazi yangu mimi ya sanaa. Kwa hiyo sio kwamba ni ngumu sana. Ni sana mtu unavyomuona anavyopiga chenga, anaenda kufunga goli. Kama wewe sio footballer huwezi kuelewa, yani utaona kwanza huwezi hata kunyanyua huu mguu kufanya hicho kitu.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu mimi ni kazi yangu,
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwako.
yeah, ilikuwa rahisi.
Aha. Na ulivyoambiwa unashirikishwa hii kwamba kwanza ufanye translation, utafsiri kutoka kwenye Kiingereza, uliona kazi nyepesi?
Haikuwa ngumu sana.
Haikuwa.
Tena ni rahisi zaidi kutafsiri kuliko kuanza kuandika mashairi mapya.
Okay. Kwa oh, safi sana. Umezungumzia football hapo. Unapenda mpira wewe?
Kiasi, sijui mpira sana.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Kwa nini? Ndio nini Yanga?
Wewe utakuwa kwingine.
Alafu hapana, mimi sipendi timu za urithi. Kwa nini Yanga alafu na leo umekuja na rangi ya jirani?
Watu ambao nilikuwa nao, kaka zangu wengi walikuwa wanashabikia.
Yanga.
Kwa hiyo unajua hivi vitu ni lazima, huwezi tu kuanza from nowhere kushabikia kitu, lazima kuwe na sababu iliyokufanya uwe unashabikia.
Mtu mmoja anasema alifanya utafiti kidogo akagundua kwamba kina dada wengi wanaopenda football labda kama ulivyosema kaka zako au boyfriend wa kwanza, unaungana naye kauli hiyo
Naweza kuungana naye kwa sababu mimi sababu ni kaka zangu.
kwa sababu na kaka zako ukaingia kwenye mpira
Sijaingia kwenye mpira, yani
angalau kidogo tu ukaitambua Yanga. Hata mchezaji mmoja unamjua Yanga. Elza JD anapenda Yanga, lakini hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga anayemjua. Wewe unapenda timu gani na unamjua mchezaji mmoja?
Mimi kati ya hizo timu mbili kuna moja ambayo ninaipenda lakini sitaitaja.
Na unamjua mchezaji angalau mmoja wa hizo timu mbili.
Angalau nawajua.
Kwa hiyo umemzidi JD.
Hapo nimemzidi.
Amenizidi.
Na nimefurahi yeye kusema kwamba amekuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu kaka zake walikuwa wanapenda Yanga.
Na wewe
Sasa mimi kwa upande wangu kuna timu naishabikia.
chanzo chake
Na chanzo chake ni kwamba familia yangu wote walikuwa wanapenda timu hiyo nyingine.
upande huo
Hata nami nikataka kuwa tofauti, kwa hiyo nikajikuta napenda ile nyingine ili sasa angalau kuwa na upinzani kidogo. Na nilikuwa nataka nimuulize ile JD swali moja.
muulize.
Amezungumzia kwamba sasa hivi kuna mafanikio sana tofauti na kipindi cha nyuma. Nikikumbuka kipindi kile kazi zao walikuwa wanazitoa kwenye mfumo wa tepu.
Na kulikuwa na mwamko ninavyoamini mimi, kwa sababu mimi nina tape nyingi mpaka sasa hivi za kipindi hicho. Watu walikuwa wananunua zile tepu. Lakini sasa hivi teknolojia imekuwa, umekuja mfumo wa CD, sasa hivi kuna USB. Wasanii wanalalamika wa kizazi hiki cha sasa hivi, wanalalamika kwamba kazi zao zinaibiwa sana, na wengine wamefikia hatua kwamba wanasema hawawezi kutoa album tena kwa sababu hata wakitoa hawapati faida yoyote. Lakini naamini kina Lady Jaydee kipindi kile cha mwanzo wao walikuwa wanauza sana. Atatuambia kwa sababu mimi sijawahi kuwa mwanamuziki, lakini atatuthibitishia kama hii ni kweli. Kwa hiyo kwa maana hiyo lile soko sasa la msanii kutoa albamu yake akaiuza ni kama limeminywa. Kwa hiyo wamebaki wakitegemea show, na tunavyoelewa nchini Tanzania show sio nyingi. Kwa nini Lady Jaydee anaona kwamba sasa hivi kumekuwa na mafanikio sana kuliko kipindi chao ambapo angalau walikuwa wanaweza wakauza mziki wao?
Teknolojia ina advantage na disadvantages. Kwa hivyo kwa kipindi cha nyuma ndio tuliuza sana albums kwenye tape, na kwa kipindi kile kiasi cha fedha tulichokuwa tunapata ni sawa kwa miaka ile, kwa kipindi kile kilikuwa kingi.
Kilikuwa kingi. Ndio.
Na kipindi kile ukilipwa show 200,000 au 500,000 umelipwa sana, lakini saizi unalipwa show kuanzia milioni 10 mpaka milioni 20 saa nyingine. Kwa hivyo ndio maana nasema kutokana na wakati unavyobadilika na vitu vinabadilika, vitu vinakuwa. Sasa hivi kweli soko la kuuza album au kuuza mziki limeshuka kutokana na teknolojia jinsi ilivyo, lakini kuna namna nyingine ya kutengeneza pesa kwa wasanii. Kwa hivyo kuna athari na kuna faida zake pia.
Hiyo namna nyingine ni inalipa. Lakini wewe unafanya saizi hiyo namna.
Si ndio maana tupo tuna survive mpaka sasa hivi.
Inalipa.
Na shows siwezi kusema kwamba sio nyingi Tanzania. Ninategemea na msanii na namna gani ambavyo unaweza kujitengenezea soko au kutafuta masoko kwa ajili ya kupata kazi.
Okay, sawa. Hebu tutazame huu wimbo ambao upo chini, Sawa na Wao. Musa, hebu tuchezee huu wimbo Sawa na Wao, alafu baadaye nataka niambie kwa nini Sawa na Wao. Msikie Lady Jaydee, Sawa na Wao.
Je vous présente Lady Jaydee. JD. Wakicheka nacheka sawa na wao, ila na hesabu tofauti na hesabu zao, na wala sitoka ni wadharau. Sijui wamekumbwa nini kuishi hivyo, nakobina na bango na bango, nakoseka na bango, nakolela te, nakozala na bango na bango, nakoseka na bango, nakolela te. Nitacheza nitaruka, moyo wangu ufunguke, nafsi yangu iridhike. Nitacheza nitaruka, moyo wangu ufunguke, nafsi yangu iridhike. Nitaenda kama dunia iendavyo, nitatenda kama walimwengu watendavyo, ila nitarudi na akili zangu timamu, na hivyo nitaitunza heshima yangu. Nitacheza cheza nao, cheza nao, nitacheka cheka nao, nakolela te, nitakaa kaa nao, kaa nao, nitacheka cheka nao, nakolela te, nitacheza nitaruka, moyo wangu ufunguke, nafsi yangu iridhike. Nitacheza nitaruka, moyo wangu ufunguke, nafsi yangu iridhike. Nakokende te ndenge mokili ezokende, nakokende te ndenge
Haya, Lady Jaydee anasema sawa na wao. Kwa nini sawa na wao? Na akina nani hao unafanya sawa na wao?
Maana halisi ya huu wimbo ni kwamba unapokuwa uko na watu, kila mmoja anakuwa na tabia yake na aina ya maisha anayoishi.
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kumhukumu mtu kwa sababu huwezi kujua hata kama kuna tabia fulani anayo ambayo haipendezi watu au haikupendezi wewe, kimemfanya nini mpaka yeye kuishi hivyo au kupelekea kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo unaweza kukaa tu sawa na wao, lakini ukiondoka ukaondoka na tabia yako na mambo yako bila kuiga vitu vya mtu mwingine.
Pale unapokuwa nao,
Unapokuwa nao unakuwa nao tu kama binadamu wengine, kama company.
kama anavyosema Waswahili kwamba ukienda Roma lazima kama Roma.
Lakini ukiondoka unakuwa na mambo yako, usichukue sasa mambo ya watu wengine.
Hii ndio unanikosoa kwamba nimekwambia unaimba sana mapenzi.
Uliniambia naimba mapenzi, sasa hii sio mapenzi.
Nini kilishawishika kuandika hii?
Mimi huwa naandika kutokana na mazingira ninayoyaona na watu ambao nimekaa nao. Kwa hiyo baadhi ya watu tu ambao kila mmoja ana tabia yake, lakini mtu akawa anakuambia Jaydee, kwani uko na wale watu labda kwa mfano nasema labda wale watu wanavuta sana bangi au wale watu ni wahuni sana, lakini mbona uko nao? Swala ni kwamba sio kwamba nikitoka pale na mimi lazima niwe na tabia zile. Nitakaa nao, nitacheka nao, lakini nikiondoka nitaondoka na akili yangu timamu.
Uliwahi kuwa mtangazaji zamani kabisa, sio?
Niliwahi kuwa mtangazaji.
Mwishoni miaka 90 na mwanzoni miaka 2000. Unaitamani tena hiyo kazi
Hapana.
kweli? Hata siku moja moja.
Hapana, kwa sababu unajua sifikirii kwamba mimi ni mtangazaji mzuri.
Oh.
Ila tu kwa sababu nilikuwa kwa kipindi hicho sina kitu kingine cha kufanya. Kwa hivyo ilikuwa ndo inabidi, yani ilikuwa ni lazima niwepo kwenye mazingira hayo ili
Au unatafuta njia ya kutokea kirahisi kuingia kwenye muziki?
ewa, hapo umeongea.
Aha. Kwa hiyo
Lakini zaidi mimi passion yangu ni kwenye muziki. Kwa hiyo
unatafuta kwanza kutengeneza jina ili ufanye biashara kirahisi.
ndio.
Afadhali bwana, umesikia Eliza? Yeye alitumia utangazaji kupata jina kwenye muziki.